In the chaos of a flood, survival is often measured in seconds. A split-second decision indeed. A grip that holds or doesn't. A scream that someone hears or doesn't. Tonight we bring you stories from the Nairobi floods that are almost impossible to comprehend. These are stories of ordinary Kenyans whose survival instincts were tested to the very limit by Friday's catastrophic flash floods.
Naomi's house stands abandoned. The sewage has taken over.
So vile mvua ilianza kunyesha, maji sasa ikaanza kuingia kwa nyumba. Ilianza kuingia kwa nyumba, sasa tukatoka nje, twende huku juu, twende tukalale huko. Vile tulifika hapa kwa gate, maji ilikuwa mingi, hakuna mtu anaweza tuvukisha hii mtaro. Hakuna mtu angetuvukisha. So tukasimama hapa kwa gate. Tukasimama, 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 tukapiga duru, hakuna mtu anatusaidia. Juu tulikaa hapa like 1 hour na kitu. So vile maji ilikuwa tu inaendelea kupanda, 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 kupanda. Vile maji ilitushinda nguvu ikatubeba. Mi mtoto nilikuwa nimefungia kwa mgongo. Hiyo maji vile ilitubeba, mi nilibebwa chini. Juu nilikuwa nasikia nimekunywa maji, nikakunywa maji, nikakunywa, lakini nikamanage kukuja hapa juu. Sasa nikaanza kuswim. Ndio nikapatana na container nikashikilia.
Na uli realize aje mtoto ametoka kwa mgongo?
Mimi hata vile nilitolewa huko ndio niliuliza mmeona mtoto, ndio nilikumbuka sina mtoto. Lakini mi vile nilipanda kwa container sikuwa na mtoto pia. Alikuwa ashatoka. Sijui alitoka aje. Hakuna.
She recounts the events of last Friday. During our conversation, there are brief moments of silence, looking for signs of her son, dead or alive. This is day 4, and her only child is still nowhere to be seen.
Mi sijui chenye naweza fanya. Lakini tunaendelea tu kutafuta mtoto.
She now lives with her friend a few blocks away from her old house. They have been helping her search for her missing child. At Nairobi Funeral Home, they head straight to the tent set up by the Red Cross. Still no trace of Reintag. But at least here, she can get some counseling. In industrial area, Rosalind Kwendo walks towards the object that saved her and her son's life.
Lebo ya maji ilikuwa imefunika hii lori yenye iko nyuma yangu nyuma. Sasa penye palikuwa pamebaki ni kichwa tu ndio ilikuwa inaonekana. Nikaona sasa maisha yangu na mtoto wangu inaenda kuisha. Tukaanguka chini, tukang'ang'ana, tukafikia hii gari yenye iko nyuma yangu, tukafaulu, tukapanda juu ya hiyo kichwa ya gari, ndio tukaweza kuokoa maisha yetu mpaka asubuhi saa 12.
Others were not so lucky. The Kenya Meteorological Department had issued an advisory ahead of Friday's rains. In Nairobi alone, the floods killed at least 23 people, displaced thousands, and caused damage to infrastructure, homes, and businesses across multiple estates. The Kenya Red Cross has set up a tracing and support desk at the Nairobi Funeral Home for families still searching for missing relatives. Catherine Omwando, NTV.
Truly.